Na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hata ruhusu maaskari kupiga watu risasi, hata ruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi, pigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa puli, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora? Wale wako kwa biashara. Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie. Mtu amepigwa risasi kama yule kijana wa Kenyatta University amepigwa risasi kwa shingo. Mnasema ati hakuna askari alikuwa anatumia live bullet. Nataka niambie maloya, tafadhali, nyinyi maloya pia msitengeneze mpaka kati yenu na wananchi. Kuna maloya ambao wako straightforward na kuna maloya wako kombo. Nasikia? Mimi naomba ile evidence ya polisi ya daktari alitoa, hiyo ndio evidence tunajua. Huyu kijana alikuwa anauza mask, pia apeleke unga kwa meza, watoto wakule. Polisi wanamharass, wanamharass, wanamsukuma, anageuka kwenda, anainua mikono juu. Kumbe siku hizi ukiinua mikono juu, risasi. Unapigwa risasi. Naomba nchi za nje, lazima hao wakubwa wa polisi wasamoniwe kule EACC, akiwemo pia Ruto ndio mwenye hii serikali, aende ajieleze ni nini inaendelea Kenya kwa youth, kwa sababu hao watu wameshajua uongozi ya 2027 iko kwa youth. Hawataki kuona youth akipita mbele. Wameshajua ya kwamba 2027 mwenye anaamua president wa Kenya ni youth. Sasa wanapunguza youth. Hata mkipunguza, wale ambao watakuwa watachagua. Sisi hatuwezi tishwa. Hii nchi ni yetu. Sheria inasema kama umekosa pelekwa kotini, jaji aangalie makosa yako, kama atakufunga akufunge. Mimi naambia vijana, sisi kama nchi yetu ya Kenya, mahali tumefika, tumefika mahali pabaya. Na mimi kama Nuru Okanga, ile kitu ambayo inafanyika Kenya, mimi kama kijana ambaye natamani kuwa kiongozi wa kesho, I cannot support hata 1 minute. Siwezi support. Siwezi support. Tarehe 25 vijana tujitokeze, twende tuuliwe. Jana mkubwa wa polisi anasema ya kwamba ati maaskari hawajahusika na goons. Maaskari tumeona kwa kamera live wanasindikiza goons na marungu na mapanga, na mtu ameenda town na kitambaa na simu anapigwa. Maaskari inafaa walinde mtu mwenye ako na simu na kitambaa, ama walinde mtu mwenye amebeba panga na rungu? Hao Vijana walitoa wapi pesa ya kununua hiyo rungu? Au vijana wengine walitoka hapa Soweto, walitoa wapi mafuta ya pikipiki? Walitoa wapi? Na Sakaja na nukuu kwa statement yake alisema mkuje tena tupatane, kwa sababu mlinipata off guard, kujeni tupatane. Sakaja afai kujitenga na hawa magoons, wewe ndio ulipanga, kwa sababu hao vijana walikuwa wanaimba jina yako. Walipoingia town waliimba jina yako. Sakaja, wewe ndio ulipanga goons na wewe ndio ulilipa hao magoons. Usisema hata hujui, usisema hujui. Sheria iko wapi? Polisi inalita mtu mwenye ako na rungu. Nataka mawakili wakuje waniambie, wachambue katiba, waniambie ni wapi sheria imeruhusu askari kulinda mtu mwenye ako na panga na rungu, ni wapi? Sakaja, huwezi ruka hii mtego, huwezi ruka hii mtego, kwa sababu na nukuu wewe mwenyewe ukisema na mdomo yako. Hakuna mtu aliongea, wewe mwenyewe ndio ulisema mkuje tupatane town na mdomo yako. Sakaja, Sakaja, huwezi ruka hii, huwezi ruka hii, huwezi kunya mafu na uruke, utaikanyaga, pende usipende. Hatuwezi kubali governor goons hii Nairobi. Hii ni city. Maandamano iko kwa katiba. Mliongea na Kenya mzima ikasikia. Angekuwa mtu opposition, sasa angekuwa ndani.
Don't buy another pair of glasses until you've seen.